Leo hii tutakwenda kumwangazia raia wa Tanzania ambaye anaishi kule nchini Denmark anayejulikana kwa jina la Thabit Kombo. Raia huyu wa Tanzania ambaye anaishi kule nchini Denmark aliingia katika rada za TanAfrica baada tu ya kuonekana akifanya uchambuzi katika kipindi kilichokuwa kinajulikana kama Dira ya Dunia kilichokuwa kikiongozwa na Zuhura Yunusi, na walifanya uchambuzi kuhusiana na mikataba ya madini nchini Tanzania hasa katika awamu ya tano. Ama baada ya uchambuzi huo aliowakilisha BBC TanAfrica, tulipata shaka na kuanza kufuatilia kile anachokifanya. Tuligundua mnamo tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2020 alifanya mkutano mkubwa wa kuizungumzia na kuikosoa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli, huku akiitaja ni kama serikali inayowaondolea uhuru wanawake na kufanya matukio yasiyo rafiki na haki za kibinadamu. Roskilde University ndio chuo kilichoratibu na kuandaa mkutano wa Bwana Thabit Kombo. Mkutano huo ambao Thabit Kombo alikuwa ni msemaji wa nne kati ya wasemaji wengi waliokuwepo, na yeye alijikita kuikosoa serikali ya awamu ya tano, na huku akimnyooshea kidole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kama mtu asiyependa haki, usawa na ni mtu ambaye anatishia uhuru wa jambo moja kubwa lililotushtua zaidi na kutushangaza kama TanAfrica ni pale washiriki wa mkutano huo walipoanza kuwaambia watu kuzima simu na kutokuruhusu mkutano huo kurekodiwa kwa kitu chochote kile, jambo ambalo lilituacha midomo wazi.
Kina mama.
Eneo ambalo Thabit Kombo anaishi kwa sasa ni hostel zinazojulikana kwa jina la Danida Fellowship Center, ambapo juhudi za TanAfrica kumtafuta Bwana Thabit Kombo hazikuzaa matunda ili kutaka kujua kile alichokizungumza, hasa baada ya baadhi ya raia kutoka Denmark ambao walizuru Tanzania na hatimaye kufika Tanzania bara na visiwani Zanzibar kuonesha juhudi za wazi wazi kupinga kile alichokuwa akikizungumza Bwana Thabit Kombo. Ama Thabit Kombo kuonekana kunogewa na dhambi anayoifanya ya kuibagaza Tanzania, hatimaye ameamua kuja na kuandaa mkutano mwingine atakaofanya siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, safari hii akizungumzia uchaguzi. Hiyo linki ambayo iko pichani, tafadhali kwa muda wako Mtanzania ipitie ili uweze kuyasoma yale aliyoyaandika Bwana Thabit Kombo dhidi ya taifa lake mama la Tanzania. Wazee wetu wa kale walituambia msemo ufuatao: ukiona vyaelea basi vimeundwa. Denmark ambayo Thabiti anaiona leo ni Denmark iliyojengwa na Wadanish wenyewe bila kupatiwa msaada wa eneo lolote lile la ulimwengu. Uliwaita security ama watu wa usalama kumwondoa mpiga picha wetu. Lakini pia tulipojaribu kuhoji tulipewa majibu ya kwamba hatutakiwi kufanya hivyo, maana mkutano huo ni mkutano wa siri, jambo ambalo nalo lilitushangaza sana. Tunatoa wito kwa Watanzania popote pale walipo kushiriki kikamilifu katika linki hiyo inayoonekana hapo, kujisajili ili kuweza kushiriki katika mkutano huo, maana mkutano wa kwanza Thabiti aliufanya ni mkutano wa siri, hali uliwahusu Watanzania. Kwa hivyo basi tunaomba hata balozi wetu ambaye anatuwakilisha katika nchi za Nordic, ukanda wa Nordic, tafadhali tunamuomba aweze kufika ama kuwasiliana na mtu huyu ama kutafuta taarifa za mtu huyu ili apate maelezo kuhusiana na mkutano huu mwingine ambao anataka kuuandaa. Kwa ufupi, linki hiyo imesambazwa kwa watu wachache sana, na sisi TanAfrica tumeipata, tumeisambazwa kwa Watanzania wote wenye nia njema, lazima washiriki katika mkutano huu, ingawa Bwana Thabit Kombo mwenyewe asingependa kuona watu wengi wanashiriki ili afanye mkutano huu kuwa wasiri kama alivyofanya katika mkutano wa kwanza. TanAfrican TV, Simon Mzwanda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.